Mambo vipi wewe mdau wa Fresh TV Tanzania, na nashukuru kwa time yako. Nashukuru pia kwa nafasi hii ambayo umenipa ya kuweza kujoin nami kwenye kusubscribe na kugusa alama turn on ili kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Wananiita teacher, nimehusika vizuri sana na timu yangu ya Fresh TV Tanzania. Safari tunafunga mpaka Konde Gang Village. Kuna mambo mengi mazuri ambayo wametuandalia siku ya leo na huenda ulikuwa huyajui, basi baki na Fresh TV Tanzania uweze kufahamu mambo mengi sana. Unaweza kutupata kwenye page yetu pale Instagram, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, Facebook Fresh TV Tanzania, napatikana pale TikTok kama Maka_Tanzania. Lakini kikubwa bwana, mimi nataka nikwambie tu huu ni muda sahihi sana wa kuchukua nafasi yako na kuendelea kuomba, kwa sababu yamebaki masaa machache kufikia mwaka 2024. Ni muda mkubwa sana kwa wakati wa Mungu, lakini wewe unaweza ukasema ni masaa machache kwa sababu ya umri na nafasi uliyokuwa nayo sasa hivi, lakini chochote kinaweza kuka happen kwa sasa hivi. Lakini kikubwa bwana, mimi nataka nikwambie bwana, tunafunga safari yetu leo kwenye new update, tunaenda mpaka pale Konde Gang Village. Kuna big exclusive leo. Nini ambacho Konde wametuandalia na big surprise gani ambayo leo Konde Gang wametuandalia? Kwenye page ya Konde Gang bwana, kuna safari yetu ambayo tunaenda kuifunga siku ya leo, na nataka nikwambie kitu gani ambacho wametuandalia. Twende moja kwa moja mimi na wewe, mimi sitaki nibabaishe vitu bwana. Twende moja kwa moja, nenda Konde Gang pale, andika Konde Gang, itakuja page yao, and then kile ambacho mimi nakwambia utakiona. Konde Gang bwana wameamua kutoa listi ya wasanii bora 10 wa mwaka 2023. Mimi naomba unoti hapa. Konde Gang wenyewe wameamua kuposti siku ya leo kuhusiana na kazi za wasanii ambazo wamezifanya kwa ukubwa zaidi mwaka 2023. Sasa huenda ulikopo hujui kile ambacho wasanii pia wanakubaliana kazi zao, ukaona labda watu wanaamini tu kwenye mabifu na vitu vinginevyo, lakini Konde Gang kisimamiwa na Harmonize wameamua kuweka wazi wasanii waliofanya vyema. Na mimi nadhani nilikwambia siku ya leo ndo naenda kutoa ile listi ya wasanii waliofanya vizuri ndani ya Fresh TV Tanzania. Huenda na wewe pia una wasanii wako pendwa ambao wamefanya vizuri kwenye mziki wako wa kusikiliza na wamefanya vizuri kwenye mambo yako mbalimbali. So mimi nataka nikwambie tu kwamba Fresh TV Tanzania leo tunataka tuhakikishe kwamba tunaenda kuhakikisha zile kazi 10 za wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023, 2024 tunaenda kuzielewa. Lakini hii tunaielekeza pale Konde Gang kwamba wasanii ambao Konde Gang wanaamini kwenye upande wa kazi zao. Mimi nataka ni wa mention alafu nione comment zenu sasa nyinyi kwenye hizi ambazo Konde Gang wameziandika, and then nitaenda pia kwenye comment watu wana comment nini. Anyway, wasanii 10 ambao Konde Gang wanakubali kazi zao na wanasema kwamba 2023 hao ndio wasanii bora waliofanya vizuri. Wa kwanza kabisa ni CEO wenyewe wa Konde Gang, si mwingine ni Harmonize bwana. Harmonize bwana ndo ameshika nafasi ya kwanza kwenye kufanya kazi bora kwao. Yaani wao ndo wanaona kwamba ni msanii ambaye amefanya vizuri mwaka 2023, 2024. Sasa twende tukaangalie namba 2 amekuwa nani? Nacheka sana kwa sababu list imekuwa kubwa, naamini na wewe bado unaendelea kuisikilizia hii list, nani atakuwa namba 3, nani atakuwa namba 10. Sasa ubaki hapo hapo kwa sababu wasanii ni wengi na list imekuwa nzuri sana. Mimi nimefurahi kuiona list ya Konde Gang. Sasa sijui wewe mdau wa Fresh TV una comment gani, na wewe una wasanii wako namba 1 ni nani? Nataka nione pia kwenye comment hapo chini jamani, namba 1 kwenu ni nani? Namba 2 ni Diamond Platnumz kutoka WCB. Konde Gang wamesema namba 2 ni Diamond Platnumz kutoka Konde Gang. Kutoka Wasafi. Konde Gang wamesema kwamba namba 2 ni Diamond. Namba 3 bwana ni Vanny Boy Chui Next Level. Yes, namba 3 ni Vanny Boy Rayvanny, huyu ndo ameshikilia namba 3 kutoka Konde Gang bwana kwenye wasanii waliofanya vizuri. Lakini namba 4 inashikiliwa na King mwenyewe Alikiba kutoka King Music bwana ameshikilia namba 4. Na namba 5 imeshikiliwa na Zuhura huyu kutoka WCB, Zuchu kwa jina lingine kama watu hamjamjua vizuri, kwa jina lingine anaitwa Zuchu. Namba 6 imeshikiliwa na Toto Badi Bad Nation Mario huyu. Mwana wakati mwenzangu mpambanaji huyu. Namba 7 bwana imeshikiliwa na Jux. Juma Jux ameshika namba 7. Namba 8 imeshikwa na J Merods, au sio? Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Una guess nani atakuwa namba 9 na namba 10? Hebu wewe niambie mdau wa Fresh TV kwa hii list ambayo Konde Gang wameitoa Kwenye namba 9 na namba 10. Wewe unahisi nani anaweza kukaa? Anyway, acha nimalizie bwana. Namba 9 ameishikilia Nandy. The African Princess Nandy ameshikilia namba 9 na namba 10 ni Mbosso Khan kutoka Wasafi. Naona Wasafi bwana wameingiza wasanii ambao tunaweza tukapiga 1, 2, 3. Wasafi wameingiza wasanii watatu ambao wamefanya vizuri msimu huu 2023. Konde Gang ameingia mmoja tu ambaye ni mwenyewe Harmonize. Next Level ameingia mwenyewe Chui, King Music ameingia mwenyewe King Kiba, na tukija Bad Nation ameingia mwenyewe Jux. Kwa hiyo inaonekana kwamba Wasafi wameweza kufanya vizuri kwenye mwaka huu kwenye upande mzima wa kupromote mziki, kwenye upande mzima wa management, na kazi nyingi zimefanywa kwao. Kwa hiyo hadi Konde Gang wenyewe wamekubali kwamba wasanii wengi ambao wamefanya vizuri wamewapa nafasi zao, japo wa mwisho kabisa ni Mbosso, lakini katika top 10 Wasafi wameingia watatu. Hii inaonyesha kabisa kwamba Wasafi wana nafasi kubwa sana. Sasa mimi nataka nione kwenye hili comment za watu mbalimbali ambao wamepita kwenye page ya Konde Gang, wana nini mapovu yao, wanasemaje? Huyu hapa papa_boys_Tanzania, kwa nini mnasema huko jeshi? Mnaelewa, hiyo ni comment ya papa_boy_tz, anasema kwa nini mnasema huko jeshi? Huyu hapa anasema, anaitwa big_outfit Mwanza, anasema Marioo hamjamtendea haki kabisa. Sasa sijui ndugu yangu alikuwa anataka awe namba ngapi. Young_Andres anasema Jaiva mmeacha bwana, kwa nini hamjamweka Jaiva? Huyu mwingine anaitwa Fit MC_415 anasema Chino Wanaman hamjamweka hapa, mmezingua. Huyu hapa anaitwa Maso_title, Marioo hapa amemtupa pabaya sana. Yale nadhani alikuwa anataka Marioo awekwe nafasi nzuri zaidi. Huyu hapa anaitwa Dula_G Boy anasema hii imekaa poa sana. Imekaa poa sana. Konde Gang Boys, I am calling number. Huyu alikuwa anatoa maoni yake kwamba yeye pia ni Konde Boy. Ni team Konde Boy, lakini hii inaonekana ni comment ni nyingi sana. Ise comment ni nyingi sana sana sana, na watu wengi walikuwa wanazungumzia kwenye upangiliaji wa wasanii. Kwenye hapo kwenye namba 2 huyu hapa anaitwa Peter Paulo, amesema yeye hapo kwenye namba 2 ni fiti, andika namba 1 sio namba 2. Okay, huyu alikuwa anataka namba 2 ianze namba 1 na namba 2, namba 1 ikae namba 2. Yani anamaanisha kwamba Diamond angeanza namba 1, angeanza namba 2 ya Diamond angekuwa nayo Harmonize. Hayo ni maoni ya watu mbalimbali ambao wameweza kuweza kucomment hiyo hapo, na watu wengine wanasema Mbosso kazidiwa na Nandy, sio kweli, wengine wanakataa. Vitu kama hivyo. Haya ni maoni mbalimbali ya wadau. Sasa mimi nataka nisikilize wadau wangu wa Fresh TV, wao wana maoni gani bwana? Mimi narudi na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio familia yangu. Haya yalikuwa ni maoni ya wadau ambao wameenda kucomment kwenye page ya Konde Gang na kuzungumza mengi kuhusiana na listi ya Konde Gang 2023 kwa wasanii wao 10 ambao wamefanya vizuri. Turudi sasa kwenye Fresh TV. Wewe msanii wako pendwa hapo kwenye hiyo list ulitaka nani awe namba 1 na nani awe namba 10 mwishoni kabisa? Basi dondosha comment yako niambie bwana, namba 10 angewekwa mtu fulani na namba kadhaa angewekwa mtu fulani. Mimi nitarudi na comment yako na nitasema kile ambacho wewe umekiamini kwenye kazi za mwaka 2023 alizozifanya. Lakini Fresh TV tuna wasanii wetu 10. Basi baki hapa hapa nikwambie msanii namba 1 kwetu ni nani mpaka namba 10 ni nani.